Napenda kusema nini? Wakati unaishi mwai muda, usifurahikie na wakati, usicheze na wakati. Haleluya. Sema après wakati sasa toka mwayo, mimi naingia mwingine wakati, ndakuwa nimeacha nini kenye kitasimulia nyuma yangu. Ndio kwa maana Biblia inaleta watu wawili, nasema zamani palikuwa epaye pagani wanamuita Herode. Haleluya. Herode sike kama Biblia inamchagua na inamutaya, alivumaka. Herode alivuma, Herode aliendelea, Herode alijulikana, Herode alifanya vitu. Tunapomsoma ilikuwa kila kartio tunaingia unakuta kumulango Herode, kupangarte Herode, munjia Herode, kuwazaini Herode. Herode alivuma, alivuma, alivuma mwile wakati yake. Sasa Biblia inasema nini? Hata kama Herode alivuma, hata kama wapagani walivuma, palikuwa mtu mmoja jina lake Zakaria aliyekuwa kuhani. Ninapenda ile shairi. Kama Herode alivuma mkipagani na bastar spirituel walivuma, palikuwa Zakaria mwile meme periode, mwile meme epoque ya Herode anavuma na Zakaria anavuma. Napenda kuambia kwamba unaweza vuma mndenge yako, usisahau kisemini kuna vuma. Sichaeleweka. Mimi nasema unaweza vuma mkipande yako na unaendelea. Mena mia mdomene yako ni kuna vuma. Haleluya. Ambia kila aliye pembeni yako, sema vumisha domene yako. Ufestile mdomene yako. Domene yako ivume na wasemake periode ya ofisi fulani, periode ya shefu fulani, eke ulivumaka mwakati. Haleluya. Ulivumaka mwakati yako. Haleluya. Hapa naelewa. Wangapi wananielewa hapo? Mfanye hivi. Asante. Natafuta kusema hivi, kama leo kumestortire mastari wa monde wa mpita kipagani na mastari chrétien wako, basi kusema stari haiko kosa. Stari ni kusema nyota. Na stari kusema nyota ni kusema Esther. Esther. Kama watu wanaweza vuma na wewe vuma mkiroho. Unaona wengine wanavuma mwambiasa fulani na wewe vuma muvyako vya kiroho. Kitu kenye mimi natafuta sema na mimi nakiacha leo. Herode aliacha historia mkipagani chake. Anapita lakini historia inabakia. Haleluya. Na pia Zakaria naye anasema na mie mwile meme epoke na mie ndapita ndaacha historia. Na wewe unaacha historia gani? Tukutafutie mubatu wa ulimwengu haukuwamo. Tukutafutie mubatisomo haukuwamo. Utaacha historia gani? Haleluya. Napenda kusema tusipite mwai wakati na tunaivukia mwingine wakati. Kama huyu afanya kitu kene kitachaka, wanasema malgré huyu hapo hasomake, ijapokuwa hasomake, ijapokuwa kazi yake ni kisomo, lakini alifanyake yevre. Bwana Yesu asifiwe. Alifanyake yevre. Ijapokuwa kweli hakuelekea mambo ya kisomo sana, mimi alitunulia mixere yetu. Ijapokuwa kweli hafanyake vingine, lakini alifikaka yeye ndo anaacha mlango na kwa ngadrema, ngadrema na kuwa hapa. Ijapokuwa lakini alituletea mikrofone yetu. Hatuna besoin ya explication yako. Unajua na yala mu miaka nilizaliwa ku 1970. Hatuna haja ya miaka yako. Tuko na besoin tuone kinyo umefanya kwa miaka iliyopita. Unajua sisi tulianza kitu kisomo, hatuna besoin ya maelezo ya kwanza kisomo, tuko na besoin ya kujua mlifanyaka. Unajua mie ndo baba yenu, hatuna besoin ya baba yetu, tuko ndo na besoin ya kujua baba alifanyaka.
Mwambie mwingine useme hauya unasikia na kile mguse. Mguse. Alifanyaka nini? Watu wametuletea historia, habari, habari, wanaongea ongea. Hatuna besoin ya tuko ndo na besoin ya venye vibakia historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jenga historia yako leo kabla siku mbaya hazijafika. Jenga hiyo leo na uijenge mbele ya Bwana. Na ndio kwa maana wakati niko hapa ninaongea na bababa, ninaongea na bamama, ninaongea na wasichana, ninaongea na wote, mimi naongea nao. Mimi nasema hivi. Ninamaliza somo yangu. Tuko na majengo hapa kushedeka. Utasema hata nyingine vipita na nifanyaka ever. Mungu kuko kazi nifanyaka. Nataka niko tayari kushitoa na dini ya posa sima tuombe pamoja naye hapa. Tupande naanza hapa hivi.